Kwa kweli nasema si maneno ya kuchekesha, mabaya sana. Yaani ni hali ya udhaifu. Watu ambao walikuwa mabingwa wanaweza kuwekwa kwa watawala wakubwa. Rabi'i al-Umari, Umar aliingia kwa Rustu kule akiwa na upanga, wakataka kumfukuza, mimi sitoki, au tutapigana mniue au niwaue. Ujasiri huo si hatuna tena huo. Kwa hiyo haya maafa shekhe yametuathiri, kwa sababu mashekhe ndio chumvi. Madha yuslihu almilhu idha almilh fasad, chumvi ikisharibika nani anatengeneza tena? Tusharibikiwa shekhe. Mashekhe ndio badilishe hii. Tunataka tuwe na sisi kama walivyokuwa babu zetu ajidadu na huko zamani, qadul alam. Kwa wanafanya kazi za dini vizuri, wanapigana, wanadini, wakausimamisha Uislamu vizuri. Leo hapa nikiwauliza hata nyewe waumini, katika dini nani kasilimisha Muislamu? Mtu hata mmoja. Fanya ushi hapa mkono. Jana na leo. Sitaki siku nyingi tu. Jana na leo. Totoro. Totoro hamna. Sasa tunakwenda wapi? Kwa hiyo Sheikh Walidi ya maneno unasema kwamba yameniamshia hizi hisia kwamba mangine ni sisi kujitakia, na hii ni fimbo imechukuliwa imetiwa mahala ukutani, akitokea mtovu wa adabu inatolewa na chapo. Hakuna nani bwana. Kwa hiyo na utaratibu tumewekewa, ukifanya hivi itakuwa hivi, ukifanya hivi utafanya, ukifanya hivi. Si kazi yetu kugombania misikiti. Ukipata fursa kwenye msikiti inakuwa ni sehemu ya matusi kutukana na wengine, wengine Waislamu, wengine sio Waislamu. Ndio hayo yametufikisha hapa. Na nyewe mnafurahi. Hebu siku moja mtutie mikwaju na sisi kwamba nyewe mashekhi mnatuletea matatizo, tutatie mikwaju na nyewe kwa sababu mfai sasa. Maafa makubwa kabisa ambayo tunayo leo kwenye Qur'ani nitapafafanua. Mashekhe ndio wamepewa kitabu hiki cha Qur'ani. Sio unajua kwamba kuna mambo wakiyasimamia wakayafanya vizuri wanaweza kufanya mabadiliko makubwa, kwa sababu wanasikiwa. Hawa mashekhe wote unawaona hapa wanaaminika. Kuna mtu kabla hajasema Sheikh Ismail hakubali, hata sikio wapi hakubali. Mwingine mpaka mshike Sheikh Samir, mwingine mshike Said Jafar, ndio tulivyo hivyo. Mwingine mpaka asikie radio. Radio atakuwa ni mtangazaji akisema, nimeshasikia bwana, radio imesema. Bwana yule ni mtangazaji tu, sio Sheikh sasa kwenye radio. Sinakuwa hivyo. Watu waambie Qur'ani imesikia hii aya. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a. Tafsiri yangu sio nzuri sana, lakini mnivumilie. Sabbih isma rabbikal a'la, wewe litukuze, ulisabihi na kulinyanyua jina la Mwenyezi Mungu aliyetukuka na aliye juu ya kila kitu. Sio kwamba yuko juu ya mbingu, anayetukukia kila kitu ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hana mahala pa kukaa. Huyu Mungu huyu alladhi ni yule ambaye khalaqa fasawa, ndiye aliyefanya kuweka mfumo wa uumbaji. Khalaq, aliweka mfumo wa uumbaji, takhliq. Fasawa, na akaweka vipimo katika hivi vitu vyote alivyoviumba. Si hivyo tu, walladhi qaddara fahada, na huyu Mungu kaweka sheria za maumbile, takdir, kaziweka Mwenyezi Mungu. Fahada, sio shekhi. Baadaye akaweka muongozo na sheria za kufuatwa. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa manne. Takhliq la kwanza, Taswiya la pili. La tatu takdir, na la nne hidayah. Ndio inaendesha ulimwengu. Sasa tuzungumzie takdiri, kaisema Sheikh Walidi hapa, sheria za maumbile. Ukimkata mtu kichwa ataishi? Kaua Mungu, ameua huyu mtu.